Karibuni, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika magimbi. Magimbi yetu haya ni marahisi sana. Kama huja subscribe, naomba subscribe, ubonyeze kengele pembeni kwa ajili ya kupata notification muda wote nitakao na post Jumatatu na Ijumaa. Karibuni sana. Na katika siku ya leo tutakuwa na mahitaji yetu yafuatayo. Tutakuwa tuna magimbi ambayo ndio main dish tuseme. Magimbi yetu tuchanganye na samaki kambale, samaki ukishakaushwa. Kwa hiyo tutakuwa na magimbi yetu, tutakuwa na kambale, tutakuwa na nazi, tutahitaji nazi moja au kama una nazi ya pakti. Pia tutahitaji nyanya, tutahitaji kitunguu swaumu na tangawizi, tutahitaji hoho moja, carrot moja na kitunguu kimoja. Pia tutahitaji chicken cube. So lazima kama una chicken cube unaweza ukatumia beef cube, kama hauna pia unaweza ukaacha. Pia tutahitaji curry powder na pia tutahitaji paprika. Mimi napenda sana paprika katika kila chakula ninachokipika, napenda kuweka paprika. Pia tutahitaji tomato paste, tutahitaji chumvi na mafuta. Na hii nazi nilikuwa naonyesha nitaenda kuikuna baadaye, lakini throughout kwenye kupika nikawa na mambo mengi yameingiliana na mtoto analia na nini, kwa hiyo nikaacha kutumia nazi kabisa, nikatumia nazi ya pakti kwa urahisi. Kwa kitu cha kwanza nitakachoanza nacho ni kumenya magimbi yangu. Kwa hiyo nitayakata na kuyamenya kama hivyo. Magimbi watu wengi ukiwa unanunua magimbi unaangalia, maana mara nyingi unaweza kuuziwa magimbi ambayo tayari yameshaharibika. Na haya magimbi sio yale magimbi meupe, ni yale magimbi ya rangi ya zambarau. Kwa hiyo nitamenya magimbi yangu, nitayakata into cubics au sort of cubics, alafu nitayaosha na kuyabandika jikoni kuyachemsha. Nitawekea na chumvi kidogo. Nitayachemsha ndani ya dakika 15. Sitaki yarojeke sana, sitaki yarojeke actually, nataka tu yaive. Baada ya magimbi yangu kuiva, yalichukua dakika 15. Nikachukua sasa sufuria nyingine, nikaekea mafuta yangu ya kula kutosha, kisha nikaekea vitunguu vyangu. Nitavikaanga vitunguu vyangu mpaka vianze kupata ubrown. Vitunguu vyangu sasa baada ya dakika kama 3 au 2 vishaanza kupata brown, nikachukua ile kitunguu saumu pamoja na tangawizi ambayo nilikuwa nimeshavitwanga pembeni, nitadumbukiza, nitakoroga, nitachanganya vizuri. Hapo nitakuwa nimepunguza moto ili viungo vyangu visije vikaungua. Kwa hiyo nitachanganya vizuri, nitaacha viive kidogo kama dakika 2-3, kisha nitarudi kwa ajili ya step nyingine. Baada ya dakika 2 sasa nitachukua hoho zangu ambazo nilikuwa nimeshazikata, nitazichanganya kwenye kitunguu changu, nitazikoroga na zenyewe nitaziacha zipate kuiva kidogo kama dakika 2. Kisha baada ya hapo sasa nitarudi kwa ajili ya kuweka viungo vingine. Baada ya dakika 2 sasa nitachukua sasa zile nyanya zangu nimeshazikatakata, nitazichanganya kwenye viungo vyangu, kwenye kitunguu pamoja na hizi hoho, nitakoroga vizuri, kisha nitaanza kuweka sasa zile spices zangu moja hadi nyingine ili ziweze kuiva pamoja na nyanya. Nitaanza kwa kuweka sasa curry powder kijiko kidogo cha chai kimoja, kisha nitaweka paprika. Paprika nitaweka vijiko viwili vidogo au kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Baada ya hapo sasa nitachukua ile chicken stock ambayo kwa ni cube moja nitaweka, kisha nitakoroga vizuri, alafu nitafunikia nyanya hivi ndani ya dakika 5. Baada ya dakika 5 kama unavyoona sasa nyanya yangu inakuwa iko tayari, imesha iva na imesha lainika vizuri. Nitachukua sasa tomato paste, nitaweka kijiko kimoja kikubwa, kisha nitaikoroga vizuri nyanya yangu.
Baada ya hapo sasa nitachukua samaki wangu au samaki, huyu samaki nilimroweka kwenye maji kisha nikamchambua hivyo mnofu na sikuweka kichwa, nikaweka minofu tu na nikatoa na ngozi. Kwa hiyo nitachukua samaki wangu vizuri, nitamweka katika ile nyanya yangu ambayo tayari nilikuwa nimeshaika jikoni na imeshaiva. Kwa hiyo nitachanganya, nitachanganya, nitaacha hivi kama baada ya dakika 5 hivyo nitaifunikia vizuri, kisha nitakuja kwa ajili ya kuweka magimbi yangu. Sasa nitaweka yale magimbi yangu ambayo tayari nilikuwa nimeshayachemsha. Nitaweka yote hivyo, nitaweka mchuzi ulibakia kidogo tu kwenye magimbi, yale maji ya magimbi yalikuwa ni kidogo. Kwa hiyo nitaweka kwanza magimbi yangu, nitakoroga vizuri. Baada ya hapo sasa nitachukua ule mchuzi wa magimbi nitamimina, afu nitamimina na maji kidogo, alafu nitachukua sasa nazi yangu, maana niligairi sikutumia tena ile nazi, sikupata muda wa kuanza kuikuna. Nitachukua nazi yangu ya pakti nitaiweka, nitakoroga vizuri. Dakika 10 magimbi yangu yanakuwa yako tayari, yameiva. Magimbi hayo unaweza ukayala yenyewe kama yenyewe, unaweza ukayala na wali, unaweza ukayala unavyotaka. Naomba msubscribe kwenye channel yangu, share, like, comment down below unataka kuona recipes gani. Pia naomba mnifollow Instagram @nikkipollo139. Karibuni, karibuni sana, ninawapenda wote. Endeleeni kuview video zangu. Karibuni sana.